Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu, nikukaribishe tena katika wakati mwingine na wasaa mwingine. Leo ni siku njema tena ambayo tunakwenda kumalizia sehemu ya tano ya somo letu la mwanamke mchaji wa Mungu. Sasa kabla sijaingia, naomba nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda kuhitimisha somo hili. Tunaomba ututangulie, utuongoze e Bwana. Msikilizaji huyu anayesikiliza, mguse pale popote alipo. Wakati Bwana anasikiliza, wewe shughulika na mahitaji yake, maana ni neno lako linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie nami kama chombo, ili sifa na utukufu ziwe kwako, Mungu wa pekee uliyeumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwanao. Nimeomba haya nikishukuru katika jina la Yesu, amen. Tumeona Mtume Paulo ameeleza katika masomo yale tuliyopita, anasisitiza juu ya jinsi ambavyo mwanamke anatakiwa asijipambe kwa kusuka nywele, kwa dhahabu, kwa lulu na kwa nguo za thamani. Lakini mwanamke katika Wakorinto ile wa kwanza sura ya 11 13 tunaona mwanamke asifunike afunike kichwa anapokwenda katika ibada, lazima afunike kichwa chake. Lakini tunaona pia mwanamke haruhusiwi kufundisha, bali akae kwa utii. Haya mambo yote anasisitiza Paulo. Sasa katika hii sehemu ya mwisho ya tano tunaona sasa ya somo letu tunaendelea ule mstari wa 13 na 15 katika ile Timotheo wa kwanza sura ya pili. Tunaona baadaye Mtume Paulo anaendelea kueleza kwa nini haimpasi mwanamke kufundisha au kumtawala mwanaume. Anaeleza sababu pale, ziko sababu kadhaa ambazo anazitaja pale. Nianze na ile sababu ya kwanza. Anasema sababu ya kwanza, Adamu ndiye wa kwanza kuumbwa. Kwa hiyo kwa nini anataka mwanamke asimtawale mwanaume? Kwa sababu katika uumbaji alianza kuumbwa Adamu kwanza. Unaona katika ile Mwanzo sura ya pili Adamu anaumbwa kwanza, lakini baadaye anapewa maagizo ya namna ya kuitunza bustani ya Edeni. Lakini baadaye Biblia inasema, ukianzia sura pia inasema Mungu akaona si vema huyu mwanadamu awe peke yake, akaamua kumfanyia msaidizi. Lakini kabla hajafanya msaidizi, alileta kwanza hao wanyama ambao Adamu hakuona katika wanyama kwamba yuko ambaye angefaa kuwa msaidizi. Hata pale Mungu alipomlaza sasa usingizi, kutoka katika ubavu wake akamfanya mwanamke. Na Adamu alipoamka akasema, huyu ni mifupa katika mifupa wangu, katika mifupa yangu, na ni nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Kwa hiyo Hawa akawa ni mwanamke wa kwanza kabisa na ndiye mama wa wanadamu ambao leo wanaonekana. Sasa baada ya kuona, kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo Adamu alikuwepo pale akaitunza ile bustani, alipewa maagizo na Mungu, akaishi bila usumbufu kwa sababu alitii na kufuata. Kwa hiyo aliyafurahia yale maisha pale katika bustani ya Edeni. Sasa baadaye, sasa nini kinafuata? Unaona Mungu anaona si vema, tumeshaeleza hiyo. Sasa hapa unaona kwamba kwa sababu Mungu alikuwa hakuumba watu wawili, alimuumba Adamu akamtoa Hawa kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo unaona sasa maana yake hapa kuna maana, ndio Biblia inasema wawili wataungana, mtu mume na mke wataungana na kuwa mwili mmoja. Ni halisi, ina maana, si maneno tu ambayo watu wanayasema, ni maana. Ndio maana unasema swala la kuoa si jambo la kuondoka kwa haraka, ni jambo la kumuomba Mungu. Maana nyumba na urithi mtu anapata kwa baba yake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Sasa hapa si wawili tena, tumesema ni mtu mmoja. Kwa hiyo unaona hivyo sasa Adamu na Hawa, hivyo huwezi kuwatenganisha hawa, huwezi kuwatenganisha, ni kama viungo katika mwili, kila kiungo kina sehemu yake na kila kimoja kina maana. Ndiyo maana sasa Biblia inasema mume ni kichwa. Kichwa huwezi kukitenga na mwili, kichwa hakiwezi kuwa kichwa bila mwili. Kwa hiyo hamna namna ya kuwatenganisha hawa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuleta mashindano baina ya mume na mke, nani awe juu, nani awe chini. Hakuna haja ya mashindano, mkono ubakie mkono, kichwa kibakie kichwa. Kwa kila mmoja ana nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Lakini sasa sababu ya pili, anaendelea Paulo anasema sababu ya pili ni kwamba wala Adamu hakudanganywa. Sababu nyingine kwa nini anasema mume mwanamke asitawale wala mtawale kufundisha wala kumtawala mwanaume, anasema kwa sababu Adamu hakudanganywa. Kwa Kwa hiyo tunaona kwa kipindi chote ambacho ameishi pale Adamu, si kwamba shetani alikuwa hayupo, shetani alikuwepo, lakini Adamu alikuwa hajafungua mlango, kwa sababu Adamu aliridhika na namna ambavyo Mungu ameumba, alifurahia kumfanya Mungu kuwa baba yake na ndiye baba yake hasa. Kwa hiyo alikuwa ameridhia kutii kwa hiari. Kwa hiyo shetani hakupata mlango, hakuna mlango, kwa sababu shetani hawezi kumshambulia mtu usipofunguliwa mlango kwanza. Hana mamlaka ya kumvamia mtu isipokuwa mlango ukifunguliwa ndiye yeye anaingia. Kwa hiyo unaona hapa ndiyo maana sasa Adamu anasema, Paulo anasema kwamba Adamu alikaa pale, hakudanganywa yeye pia, kwa alikaa muda mrefu umepita akiwa katika hali ya utulivu na bustani ikaendelea kunawili vizuri. Sasa ukiendelea mbele kidogo, anaendelea pale Mtume Paulo anasema pale alipokuja kuumbwa Hawa, sasa unaona mbele huku anasema ina maana Hawa ilitakiwa apate maagizo kutoka kwa Adamu. Mungu hakumpa maagizo tena Hawa. Kwa hiyo Hawa ilitakiwa aulize utaratibu wa vipi bustani ya Edeni inatakiwa kutunzwa. Kwa hiyo mumewe ndiye ambaye alimpa maagizo au maelekezo ya namna ambavyo Edeni inatakiwa kutunzwa. Sasa ni nini kilitokea mpaka Hawa akawa na haya ambayo ameyafanya? Ni masomo mengine mapana zaidi, lakini tuendelee mbele. Mtume Paulo anaendelea anasema tatu, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo unaona hapa Mtume Paulo anaeleza kuonyesha kuwa dhambi hii ilifanywa yote na mwanamke, si kwamba ilifanywa na mwanaume. Maana yake Hawa alikamilisha mchakato mzima wa dhambi, maana yake alidanganywa swala la tunda. Maana mchakato mzima wa udanganyifu Hawa aliufanya kuwa siri yake, hakumshirikisha mume wake ili waweze kupatia ushauri, ili aweze kushauriwa. Kwa hiyo ina maana alifanya mchakato wote mpaka unafikia mwisho, mpaka anakula lile tunda na baadaye analichukua kwenda kumpelekea mumewe. Kwa hiyo mchakato mzima ulikuwa umefanyika na Hawa. Ndio maana Paulo anasema alidanganyika hata kuingia kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu pale ambapo unanisikiliza. Kwa hiyo unaona sasa hapa na nini ambacho kinaonekana kama unasema pia Adamu alikuwa na nafasi yake kama kichwa na ndiye aliyepewa maagizo na Mungu. Unaona Hawa baada ya kula tunda hakuona kama yuko uchi, lakini baada ya kumpelekea Adamu, wala Adamu hakumuona Hawa uchi wakati anakuja, japo alikuwa tayari ameshakula tunda. Lakini mara baada ya Adamu kula lile tunda ndipo wote sasa wanajiona kuwa uchi. Ndio unaona kwamba kwa nini Biblia inaandika inasema mwanaume ni kichwa cha mwanamke, ni kwa sababu ya uumbaji ambao upo na unaonekana katika namna hiyo ambayo tunaiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona sasa hapa kwa sababu hiyo mwanamke bila mume wake ni ngumu kuweza kuyaelewa mambo ya halisi ambayo tunasema mambo haya ya halisi yako katika ulimwengu wa roho. Unajua kwenye ulimwengu wa mwili vitu vinavyoonekana si halisi, ndio maana tumedanganyika, tunadhani tunaweza kuwa sawa, mwanamke ni sawa, mwanaume ni sawa, kila mmoja ni kama tuna mashindano. Sawa ni vipi? Mguu hauwezi kuwa sawa na kichwa, wala kichwa hakiwezi kuwa sawa na mapafu. Kila kiungo kina nafasi yake. Lakini kwa nini tunajiona kuwa sawa? Kwa nini tunatafuta kuwa sawa? Ni kwa sababu tumekaidi, macho yetu hayaoni katika ulimwengu wa roho ambao ndio halisi ambayo Mungu alikuwa anausema pale katika bustani ya Edeni. Ndio maana unaona sasa kwa sababu hiyo Petro naye mtume anaeleza katika ile Petro, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 7, anasema wanaume na wakae kwa wake zao kwa akili, wakiwaheshimu. Kwa hiyo waheshimu kama viumbe dhaifu. Kwa hiyo uko udhaifu kwa mwanamke ni kwa sababu ya uumbaji kama ambavyo tuliona kwa Hawa. Kwa hiyo huwezi kukataa kama Hawa alikuwa na udhaifu huo, naye alikuwa anaishi Edeni. Je, vipi wewe ambaye unaishi katika dunia hii leo, dunia yenye dhambi, utasemaje kwamba wewe ni bora kuliko Hawa? Kwa hiyo unagundua unatakiwa kuwa na unyenyekevu mkubwa sana. Ndiyo maana Paulo anasisitiza kwamba mwanamke akae kwa utulivu. Na ninaponena sasa ninasema na mwanamke ambaye ni mchaji wa Mungu. Unaona kama Sara akamuita mumewe Bwana kwa sababu ya ni ile kama kwa Kristo kunyenyekea na kujishusha kwa sababu ya haya ambayo yanaonekana hapo ambayo Petro naye alikuwa anayaona. Kwa hiyo pamoja na hayo Petro anasisitiza kwamba tukijua pamoja na udhaifu wao, lakini wote tu warithi wa neema ya Mungu. Kama huyu mwanamke akijitunza, anasema maana yake mwisho wa siku naye ataokolewa, wote tutaingia katika ufalme wa Mungu. Lakini ni lazima mwanamke ajue kabisa kwamba ni lazima ajitunze, kwa sababu adui Ana nafasi kubwa ya kufanya mashambulizi kwake, kwa sababu anajua udhaifu wa mwanamke toka bustani pale ya Edeni. Hivyo kama adui angalipata Hawa, anasema angelikaa, ina maana adui asingeweza kumpata Hawa kama Hawa angekuwa amekaa katika utulivu na kumsikiliza mumewe. Lakini ameshakuwa tayari, tunafanyaje? Ameshakuwa, hatuwezi kumlaumu Hawa. Hawa amemaliza mwendo, aliomba toba, Bwana akamsamehe na sasa yuko paradiso. Sasa ni mimi na wewe ambaye tunaishi kwenye ulimwengu huu. Ndiyo maneno haya yanakuja kwetu, kwa sababu kumbuka, Mungu anasema katika ile Isaya 46:10, anasema yeye ananena mambo ya mwisho mwanzoni. Kwa hiyo jifunze, mtu wa Mungu, jifunze mtakatifu wa Mungu, mama yangu, dada yangu, pale ulipo, hebu rudi yaangalie tena maneno haya toka tumeanza katika hii Timotheo sura ya waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2. Hebu rudi uyasome, uyaangalie kwa uzuri, hebu yatafakari, ni maneno ambayo yatakusaidia uweze kwenda mbinguni. Lakini kama lengo lako ni kufurahisha mwili, basi utabakia katika ulimwengu huu. Lakini kama lengo ni kumwona Kristo Yesu, imekupasha kuyasikiliza haya ambayo Roho anaiambia makanisa. Lazima turudi tutengeneze, kama ambavyo anasema, anaambia kanisa la Efeso kwenye Ufunuo, anasema, anawaambia, Yesu anamwambia kanisa la Efeso, rudi, kumbuka wapi ulikotubu, ulikoanguka ukatubu, rudi pale kwenye upendo wa kwanza. Kwa hiyo upendo huu unahusika kumpenda Mungu, si kuupenda ulimwengu. Jiangalie pale ulivyo, dada yangu, unampenda Mungu au unampenda ulimwengu? Wewe ni shahidi wa maisha yako. Unakwenda kanisani, ni mzee wa kanisa, ni mama mchungaji, lakini wewe ni shahidi wa maisha yako. Unajua kabisa kwamba hakika humpendi Mungu. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anakuja ibadani, kukutana naye, alikuwa na maswali anaonyesha shamra shamra nzuri, akasema oh, huyu anampenda Mungu eh? Naeleza jinsi anavyoomba, lakini pakuja kumfundisha kwa habari ya mavazi na mapambo, akasema ah, mimi hapana, siwezi tena kuendelea kama ni hivi ah. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanamtenga na Mungu, hayo mambo yanamfanya awe mbali na Mungu, hataki kuachilia. Kwa hiyo Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajitwike msalaba wake anifuate. Kama umedhamiria kwenda mbinguni, ni lazima ulipe gharama, na haya ni maneno ya Mungu kwa hakika. Niseme Mungu akubariki, lakini na wewe mwanaume pale ambapo unasikiliza, ni muhimu ukajua haya mambo, kwa sababu Biblia inasema tuwaheshimu wanawake ili maombi yetu yasizuiliwe. Usije ukadharau ukasema okay, wanawake ni dhaifu. No, hatutakiwi kutumia maneno hayo, na sisi tunatakiwa kuwa watii kwa Kristo, kwa sababu kichwa cha mwanaume ni Kristo Yesu, na Kristo Yesu anasema iweni wapole kama hua na werevu kama nyoka. Kwa hiyo ni lazima wanaume wasimame katika nafasi yao ili wawe mfano kwa wake zao kuweza kufuata. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu kama wote tutasimama, taifa letu litakaa katika hali nzuri, Tanzania itapendeza, wanawake wakisimama katika majukumu yao, wanaume wakasimama kwenye majukumu yao, tutaona taifa letu linainuka na tutaona maendeleo ambayo hayajawahi kuonekana. Mungu akubariki sana, nikutakie mwaka wenye maana katika ulimwengu wa roho. Niseme Maranatha, Yesu anakuja wala hatakawia. Mungu akubariki. Amen.